For the public consumption. Gen Man is here.
Wakati likisubiriwa kwa hamu sana pambano kati ya Mike Tyson pamoja na Jake Paul, huenda hizi zikawa ni ishara ambazo kama ambavyo mashabiki wamesema zikawa si nzuri kwa Jake Paul. Hii ni kutokana na hii video ambayo walijirekodi yeye pamoja na timu yake wakiwa katika ndege ya kibinafsi, ni private jet ya Jake Paul yenye thamani ya dola milioni 30. Sasa hii ilikuwa ni moment ambayo Jake Paul alikuwa akisafiri kutoka New York kuelekea nyumbani kwake, ambako huko New York alikuwa kwenye press conference pamoja na ile face off ambayo alikutana na Mike Tyson, lakini pia kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea pambano lao ambalo litafanyika Julai 20 mwaka huu 2024 AT&T Stadium, lakini pia liko live na Netflix. Sasa kwenye video hii inamuonyesha Jake Paul pamoja na timu yake wakiogopa kutokana na kwamba walivyokuwa angani, yani wamesafiri kwenye hii jet, radi zilizokuwa zinapiga zikawa zinaigusa ndege hii, yani kuifanya kidogo kuweza kushake na kujikuta watu hawa kila mmoja kuwa ameshika sehemu, yani kujibana ili kama likitokea lolote basi siweze kuathirika ama kuumia vibaya sana. Sasa kwenye kipande cha video hii Jake Paul wakati ambao alikuwa akizungumza kwamba tayari kuna radi ambazo zimekwisha kupiga na kuweza kutengeneza mtetemeko kidogo, na katika hiyo moment ambayo alikuwa akizungumza radi nyingine pia ikapiga na kujikuta wote wakipiga kelele kidogo kama kushangazwa. Sasa baada ya video hii kuwa shared na vyanzo mbalimbali vya kihabari, mashabiki wamesema kwamba hizi ni ishara tosha kuwa anapaswa asiingie ulingoni kupambana dhidi ya Mike Tyson, na yote ni kutokana kwamba atapigwa vibaya sana. Nataka utazame video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Mini Gen Man.
Get in the know, come on and get